Come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. Piave Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, Rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future with us.
Are you passionate about media, communication, or learning sign language? Welcome to Mamlaka School of Media and Sign Language, where we transform passion into profession. We offer comprehensive courses in Kenya Sign Language and Interpretation, ideal for anyone looking to bridge communication gap and make a difference in people's lives. Explore the exciting world of journalism and mass communication, or capture breathtaking moments through videography and photography. Our TV and film production courses will set you on the path to success. Master the art of live streaming and become a pro in radio production. We also nurture entrepreneurial minds with our entrepreneurship skills program. And for those eyeing international opportunities, we offer test of English as a foreign language. Enjoy flexible fee payment options tailored to fit your budget. Experience high-quality professional studies that equip you with essential skills. Benefit from attachment placements in reputable media houses, giving you real-world experience. Grow in an environment grounded in Christian values and a commitment to discipline, ensuring a well-rounded education. We are proudly hosted by Mamlaka Television and Chosen Generation Church. Enroll today and step into your future. For more information, call, text, or WhatsApp us at 0700 899 899.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a hand-picked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidies Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life. Step into a brighter future at Better You School, conveniently located in Barnabas along the Nakuru-Nairobi Highway. We are ready to nurture young minds from playgroup to class 1, providing a foundation for a lifetime of learning in a serene Christian setting. Enroll in the ongoing intake and take a step into a world of discovery and growth.
Located just 400 meters off Ruby's Petrol Station on the way to Luna Hotel, we are at the Chosen Generation Church Barnabas Sanctuary. To secure your spot, call 0790 899 899 or visit us at the Chosen Generation Church Barnabas. Better You School, bettering your future.
In the fast-growing Nakuru, one hospital stands out as a place where excellence meets genuine care. Welcome to Bloom Hospital Nakuru. From the moment you walk in, you're surrounded by a full spectrum of healthcare under one roof. 24/7 emergency care, state-of-the-art inpatient and outpatient services, and a highly trained team across all specialties. For mothers, Bloom offers something truly exceptional. Introducing Bloom Mama Care, a comprehensive maternal program crafted to support women through pregnancy, delivery, and beyond. Enjoy priority ANC and PNC consultations, mental wellness support, a dedicated 24/7 emergency hotline, and free Lamis classes for members. Because every mother deserves attentive, holistic, and affordable care. Home to the only cath lab in the entire South Rift, bringing advanced cardiac diagnostics and life-saving interventions closer than ever. Bloom also delivers full specialist care in general surgery, pediatrics, oncology, dental services, eye care, urology, supported by our 27 emergency department. Our diagnostics are world-class: digital X-ray, CT scan, ultrasound, ECG, endoscopy, ensuring quick, accurate decisions when they matter most. And with wide insurance coverage across major providers, quality care is always within reach. Bloom Hospital Nakuru, where every patient is valued and where your health is our priority. Visit us at Golden Life Mall, first floor, 0709 785500, 0709 785501 or 0709 785502, or you can send a WhatsApp message on 0797 666 555. Bloom Hospital, and where your health is our priority.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. PRV Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information,
Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu katika kipindi chetu leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni tarehe 22 mwaka wa 2021. 26. Good morning, Catalina.
I'm good.
Hata huwezi nirekebisha.
Nashukuru Mungu kwa sababu number one uko uhai. Makosa ya mdomo utakosoa baadaye. How are you?
I'm good.
Uh-huh.
You know, I know it's your time to shine.
Of course it's my time to shine.
It's your time to shine and I'm going to allow you.
It is.
I'm going to give you at least 5 minutes.
Uh-huh.
5 minutes ni nyingi sana.
And, yeah, ni kidogo, hata 5 minutes ni kidogo.
1 minute is enough.
5 minutes ni kidogo sana.
I know you are going to talk about Arsenal, and again we'll talk about Arsenal.
Of course,
If I give you another time, you still talk about Arsenal.
about Arsenal.
Even if I try to stop you, you still talk about Arsenal.
It's no, it's it is one of the things zenye nasemanga napenda.
Yeah. Yeah.
Na sidhani kama kupenda kitu ni vibaya.
Yeah.
You see, when you love something and it is seriously doing you great, then you have no other choice other than continuing to love it. I'm a fan of football. I don't me I nashabikianga sports type mbili.
Yeah.
I love football and I love wrestling.
Yeah.
Hapa kwa kabumbu naona nafurahia.
Arsenal inakufanyia maajabu.
Haya, Arsenal inatenda wema.
Ni mlicheza na Inter Milan, it was on Tuesday, right? It was on Tuesday, Tuesday night, yeah.
It was on Tuesday. Yeah.
Na mkashinda. Mabao mangapi? 3-1 ama ilikuwa mawili?
3-1. Ai, mawili, mawili kwani tulikuwa tumeenda mchezo? It's not a joke, my friend.
No, si ulikuwa ni mchezo.
That was not a joke. By the way, let me tell you. Something happened that day before the game started. There was a lot of Inter Milan versus Arsenal was trending in X. And I was reading and I was realizing, haya, ni kama hawa watu wako serious, ni kama hawa watu watatupiga. They were like, hatujaifunga kwa hao wasee.
Hamjaifunga kwao.
Yes. And no, we were like,
Ilikuwa ni mechi ya marudiano ama ni ya mkondo wa kwanza?
Mkondo wa kwanza.
Ni mkondo wa kwanza.
Yeah, ni mkondo wa kwanza.
Round of is still round of 16 ama ni wapi? Bado ni katika makundi ama?
Tuko katika makundi bado.
Unajua mechi
Tunaenda group round of 16 now.
Yeah, mnaelekea round of 16. Yeah. Unajua
For the first time, I was reading, I love history. For the first time, an English team ime win 7 consecutive away games. And that is Arsenal and history. You know? For the first time ever.
Ni sawa, lakini unaona vile unafuatilia mechi za Arsenal, ingekuwa vyema pia utafute timu moja humu nchini na uishabikie na tuifuatilie.
I tried Gor Mahia.
Me, I don't understand why when it's come to football, mechi za humu nchini, Gor tukicheza na Gor, I'm a support of FC Leopards. Lakini ile timu ambayo inashinda kati ya AFC Leopards na Gor Mahia, ile inashinda huwa nina kero. Lakini ile inashindwa ninasema ingejaribu hata zaidi kuhakikisha kwamba mambo inakuwa vyema zaidi. Ni katika sport na lazima tuwe wazalendo humu nchini. Nashabikia timu ya AFC Leopards na tuko juu ya jedwali na huoni nikizungumza.
You see,
We are just happy.
Now, sometimes I talk about the growing up. The growing up. I am not sorry to say that in Kenya, even in terms of sports and how we conduct ourselves, we have a lot to do in terms of growing up. There was a 2015 or 2014. When was during between 2014 and 2015? World Cup ilikuwa 2014 ama 2015? 2014 ama 2015?
Fikiria, siwezi kuambia kila kitu.
Nasahau kidogo.
Fikiria, fikiria, my friend.
There was an assistant coach. Hao wanasimamanga kwa laini. No, not ref and assistant referee.
Referees, yeah.
Hao wanasimamanga kwa laini wa kuangalia nini?
The lineman.
Kuangalia ma offside na nini au ma assistant. One of those guys came from Kenya and he was actually sent back. And you know why? Alipatikana kwa video akichukua hongo. Alipatikana kwa video akichukua hongo ya takribani 60,000. Only 60,000.
60,000.
Imagine. Imagine.
Lakini hizo pesa alikuwa hana.
Angelipwa, angengojea tu alipwe jameni.
Alikuwa hana.
Angengojea tu alipwe.
Hata kulipwa hiyo 60 pia ingemuongezea mahali.
Eh? You see, vitu zingine I was no, it's like, it's not worth it. It's not worth it. Then we come to Kenya and you realize that our wasee kwanza, when you talk about now betting, they are into betting. These guys even sell games.
Wanaekeza sana.
Yes, they even sell games.
Lakini vile tu umesema, lazima tuweze kuchukua hatua, tupige hatua kama ni spoti. Mimi mahala ambapo nazungumzia, tumekuwa tukifanya vyema zaidi katika mbio ama katika wanariadha. Na hapo tunaona wale ambao wanapatikana na hatia pia kutumia dawa za kusisimua misuli wamekuwa wakichukuliwa hatua. Mimi nafikiri hatua hiyo pia waangazie upande wa sports.
Ianze kuchukuliwa hapa kwa kandanda.
Na tunapozungumzia pia mechi za humu nchini, now allow us to talk, we also have a conversation about the national team ambayo inaongozwa na Ben McCarthy.
Yes.
Unajua kwamba alikuwa pale Manchester United kama assistant coach. Unaona amejaribu kubadilisha mchezo.
He tried last time.
Majina ambayo yalikuwa yanatajwa katika spoti, sasa hivi tunaona anatumia vijana.
Oh, tunaona anatumia vijana, vijana ambao wanafanya vyema.
Walifanya vyema katika
Vizuri sana. Vizuri sana.
mechi ambayo tulikuwa tunashabikia hapa, tukazitaja, kukakuwa na uhasama kati ya Uganda, Kenya na TZ.
Na Tanzania. I love Kenya. No, Kenya is my country. But he's doing a good job there.
And you know, yani tulikuwa na uhasama, lakini wakati wa maandamano tukaungana sisi wote once. Yeah.
Yeah. You remember telling you that in Kenya we have capabilities.
Tukasema
All we need is the government goodwill for us to allow us, yeah, to allow us to do some things.
Yeah, the government goodwill, yeah.
You see, if the Ministry of Sports and Culture and nini can just have a person who is such a serious guy To a point where he needs to know each and every step, especially here in football, what is happening.
Yeah.
We can have a very strong team. Because what difference yetu na Ghana ni nini? Difference yetu na Senegal ni nini?
Na Senegal, yeah.
Difference yetu na Nigeria na Ivory Coast ni nini?
Or Ivory Coast ama Tunisia.
These guys, you find them wameenda mpaka nini? World Cup.
Na wanacheza nafikiri kile kitu ambacho kinafanyika, hizi timu ambazo tunazitaja, kuna baadhi ya wachezaji wao wanachezea katika ama wanacheza katika nchi za kigeni na wanafanya vyema, lakini uwezo wa taifa letu la Kenya kuwatoa vijana, hivi majuzi tumemwona Adrian Kibet akienda kule ni Celta Vigo.
Na wanacheza na wanasukuma sukuma. Yeah, of course. Na wanafanya vyema.
Is it Celta Vigo? Ni Celta Vigo.
Yeah.
Na pia kuna kijana ambaye inasemekana alikuwa chini ya umri wa miaka 21, amekuwa ametokea akademia, amecheza pale ni Kitale ama ni wapi, simpati vizuri, lakini pia naye habari ambazo nilikuwa nazifuatilia, pia naye amepata nafasi ya kuelekea kule ughaibuni kwenda kuchezea timu kule.
Now you see, Derek, eh? I will.
Nafikiri itafika mahali tukuze kandanda ya humu nchini, tuikuze kwa viwango ambavyo pia tunaweza kucheza na mataifa ambayo yamepiga hatua
Yeah. First, cause nipoza pia nao talanta yetu ionekane.
ionekane ya.
Unaona? There was a time when Betika came, what is SportPesa?
Yeah.
SportPesa.
Yeah.
SportPesa was doing something very good with our local teams here.
Yeah. Yeah.
I have gone to Kasarani to watch Gor Mahia versus Everton
Yeah.
in Kasarani.
In Kasarani, yeah.
I was there. I watched that. I also watched another team. Yeah. In Nasahau. Now, what SportPesa was doing with our teams here in our country.
Yeah.
Now, to be specific with Gor Mahia, because it was the official sponsor of Gor Mahia.
Yeah. Yeah.
It was something very good, very nice. Very nice. It was something which, Derek, if we could have just had another 1 year with such a competitions, eh?
Yeah.
Gor Mahia wanatoka hapa wanaenda Everton. Everton wanatoka kwa wanakuja huku, Derek.
Nakuja kuya.
We could have, you know, we could have now grown our teams to a level of now we see that they are in a international respectability.
Yeah, they are international, at international level, yeah.
But now, well, you know, it's the will of the government. The good will of the government is what we don't have. Suppose we are talking right now, SportPesa is not in Kenya.
And as we are talking, tunazungumza, hatuzungumzie kandanda ya kina ama ya wanaume peke yao.
Yeah.
Pia upande wa kina dada, Harambee Starlets wamekuwa wakifanya vyema.
Kina dada. Na wamekuwa wakifanya vyema.
Na Senea pia akaniambia siku moja kwamba alitamani sana kucheza mpira na anapenda sana kucheza pale mbele kama mshambulizi.
Yeah. Kitrap ataumwa na mgongo tu.
Yeah. Na iwapo basi kungekuwa na mazingira ambayo ni bora ya kuwasaidia, sisemi hayapo, mazingira yapo, lakini zile hatua ambazo zinapaswa kuweza kuchukuliwa, kama ni yule ambaye anataka kucheza mpira afanye hata zaidi kuhakikisha kwamba anakuza talanta yake.
Yeah. Yes.
Talent pay.
Talent pay. A lot. Talent pay.
Na ni kitu ambacho hata askofu aliweza kuzungumzia mahala ambapo kuna pesa.
Yeah. Yeah.
Akazungumzia kwamba talent pays, akasema education.
Talent pays. Yeah.
Kuna kitu pia alizungumzia kuhusu network, your network.
Networking.
Yeah.
Yeah.
Iwapo basi utakuwa na you have a very good team, or rather allow me to call it contacts.
Yeah.
You have contacts ambazo zinaweza kukusaidia, basi utakuwa unapata pesa.
Yeah. Yeah.
Na talanta ni mojawapo, unaweza kupata pesa kupitia talanta.
He also said prayer.
Catalina, we have a lot to talk about.
Yeah.
Tumeona Rigathi Gachagua amezungumza upande wa siasa.
Uh-huh. Uh-huh.
Katika sekta ya usalama pia Waziri Murkomen amezungumza. Katika sekta ya elimu pia tunaona wazazi bado hawajawatuma watoto shuleni, wanasema hawana karo. Hata wakiendelea kusongeza ama kuongezea siku za kusajili watoto, kama hakuna karo, hakuna karo. Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunayaangazia.
Na serikali imenyamaza tu.
Na pia katika sekta ya kibiashara, kumbuka kuna hisa ambazo zinauzwa katika kampuni ya Safaricom, that is a telecommunication company. Na serikali inapendekeza pia wananchi pia wajitokeze na kununua hisa hizo ili kuweza kuhakikisha kwamba we have that competition na pia attracting internal investors.
Yeah. You remember telling you, remember what did Nyoro is talking about is something I told you here the last week.
Yeah. Yeah.
I told you when we hear about selling of shares, we do a lot of bidding,
Yeah, bidding, yeah.
which was not happening with the shares of Safaricom.
Yeah.
I think it's because if a business is fishy, is fishy. I don't know why they were very, you know, I don't know why they were very Very quick to want to sell those shares to Vodacom. I still don't get why Vodacom and no other company. We have a lot of communication companies around.
You know, the reason, The reason why that Mr.
Why Vodacom?
Mbadi was telling us is it is because the company has been in communication industry for decades and it has capabilities. Kama ni changamoto wanajua vile wanaweza kuziangazia. Lakini swali ni je, just because they have been there, does it mean they qualify to be or to buy those shares?
Just because they have been there, does it mean they are Again, Derek, eh? Again, Derek, I always ask myself this question. Before you tell me about the nature of the company, when you tell me about Vodacom being in communication for long, I ask a simple question. If you are talking about they will know how to solve some issues, I'm asking myself, is Safaricom itself not able to solve those issues?
Those issues, yeah.
Why are we selling? Are we selling the shares because we have some issues which Vodacom can solve?
Remember the last time we talked about issues to do with the 104 billion shillings that the government decided to pay those people who are responsible for the new our healthcare system that was SHA. Na kukawa na wanafunzi kutoka chuo kimoja humu nchini wakasema, "Just give us 100 million." But what did the government do? They decided to go for 104 billion shillings. So Hiyo ndio swala, vitu ambazo zinafanya tunajiuliza maswali.
Now you wonder. What were we doing exactly with all that money?
Kwa nini?
Ni nini tulikuwa tunafanya?
Na bado hadi sasa mfumo bado Yeah, it is still, lakini tunaomba Waweze kuangazia masuala hayo.
System yenye bado ina fail. Anyway.
Now our people, welcome. This is MAMLAKABREAKFAST. Kwa wale ambao wanatutazama kupitia mitandao zetu za kijamii, karibuni sana. Pale mtandao unaweza kutumia ujumbe mfupi. Ukurasa wetu wa Facebook Mamlaka Television na pia pale YouTube. And thank you so much for our team wakiongozwa na Joseph Madhenge. Leo hii ndiye amechukua usukani pale pembeni. Na pia anafuatiliwa pale na George. George yuko hapo.
George yuko hapo.
Pia anaangazia aweze kujua mambo yaendelea vipi. Na pia we have Seneia, Anita and Moses, bila kumsahau Rachel Mbugu Ama Kamam.
Rojo Bongo.
Wote wanahakikisha kwamba the live stream is on going. We have our today's digital newspapers, gazeti la The Star, People Daily, Business Daily na pia gazeti la Taifa Leo.
Taifa Leo.
Na kwenye meza yangu siku zote mimi huangazia gazeti la Daily Nation na upande wa pili unajaribu kudurusu na kujua ni yapi ambayo yanajiri katika gazeti la The Standard.
The Standard.
Katika sekta ya kibiashara we have East Africa Cosmetics. Ni kanda ambayo itakusaidia wewe kama mfanya biashara kujiendeleza ama kukuza biashara yako. Na pia vile vile katika sekta ya elimu we have Mamlaka School of Media and Sign Language and Better School, ni kanda ambazo nitakuwa na kuhusisha nazo. Na katika sekta ya afya we have a Bloom Hospital, ni kanda ambazo tukiendelea na kipindi basi nitakuwa na kueleza mengi zaidi. Utaniruhusu tukijiandaa kukuletea habari kwa undani zaidi katika gazeti zetu za kidijitali, tuangazie kanda yetu ya kwanza, that is a Bloom Hospital. Kwa wale ambao wameamka wakihisi uchovu ama maumivu ama umekuwa ukisumbuliwa na tatizo fulani, unaweza kuelekea hospitali hii ya Bloom na kuweza kupata usaidizi. Kwa mengi zaidi, basi ningependa tuangazie Bloom Hospital advertisement.
In the fast-growing Nakuru, one hospital stands out as a place where excellence meets genuine care. Welcome to Bloom Hospital Nakuru. From the moment you walk in, you're surrounded by a full spectrum of healthcare under one roof. 24/7 emergency care, state-of-the-art inpatient and outpatient services, and a highly trained team across all specialties. For mothers, Bloom offers something truly exceptional. Introducing Bloom Mama Care, a comprehensive maternal program crafted to support women through pregnancy, delivery, and beyond. Enjoy priority ANC and PNC consultations, mental wellness support, a dedicated 24/7 emergency hotline, and free Lamis classes for members. Because every mother deserves attentive, holistic, and affordable care. Home to the only cath lab in the entire South Rift, bringing advanced cardiac diagnostics and life-saving interventions closer than ever. Bloom also delivers full specialist care in general surgery, pediatrics, oncology, dental services, eye care, urology, supported by our 27 emergency department. Our diagnostics are world-class: digital X-ray, CT scan, ultrasound, ECG, endoscopy, ensuring quick, accurate decisions when they matter most. And with wide insurance coverage across major providers, quality care is always within reach. Bloom Hospital Nakuru, where every patient is valued and where your health is our priority.
Visit us at Golden Life Mall, first floor, 0709 785500, 0709 785501 or 0709 785502. Or you can send a WhatsApp message on 0797 666 555. Bloom Hospital, and where your health is our priority.
Naam, karibu tena mtazamaji. Hiyo imekuwa ni kanda ya Bloom Hospital. Kwa wale ambao wanahisi maumivu, basi unaweza kupata ushauri wa daktari katika hospitali ya Bloom Hospital. Katilina, uko sawa?
Mimi niko salama.
Lakini pia ni vizuri umuone tu daktari uone. Unajua siku zote unaweza sema kwamba uko sawa, kumbe mambo hayako sawa. Unajua nimekuwa nikizungumza pale. Dalili ya mvua huwa ni mawingu ama huwa ni nini?
Mvua inaweza nyesha tu ikitaka kunyesha. Let me tell you one thing. There's nothing like dalili ama nini. If you have done, you talk about geography a lot. You talk about geography a lot. You know the process of rain, okay?
Yeah.
Now you are talking about mawingu, sijui dalili, and I wonder, oh, civilization, kwani ulipeleka civilization wapi bana?
And remember, when you talk about clouds, we have different types of clouds.
Yes.
We have nimbus.
Na zote zinaitwa mawingu.
We have cumulus.
Sema tu zote.
Taja zingine.
Mimi sijui mambo ya mawingu. Mawingu jameni ya kazi gani? There's a lot of reason.
Kama huelewi, mtazamaji, kama hauelewi, dalili ya mvua ni mawingu. Na kuna kitu ambacho nilikuwa nasahau kutaja. Siku ya ama weekend, Arsenal watakuwa wanacheza na Manchester United. Na Manchester United weekend tumeweza kumcharaza Manchester City mabao 2-0. Ama anaweza sema ilikuwa ni mabao 5. Kwa sababu hayo mabao matatu ambayo yaliondolewa, mimi kwangu ninahesabu kama mabao, kwa sababu you cannot tell me ati hizo zilikuwa zina
It happens with a person who is very desperate. No, desperation calls for desperate actions.
No, it's not desperate. It is not about desperation.
When was the last time you won a game?
Unajua na jana najua nimekuwa ni Catalina, si ungoje nizungumze kabla hatujaangazia habari kwenye gazeti.
I mean, when was the last time you won a game?
Hapo jana Manchester United Women wamewapiga mabao 1-0.
Now you are disgracing yourself.
Now, let's go directly to our digital newspapers.
You are a man, for God's sake. Why disgrace yourself to this level? Why this desperation?
Ni kukueleza tu dalili ya mvua ni mawingu ili tuweze.
Na mimi kama vile kama ilivyo desturi yangu nasemanga ya kwamba ni kawaida yangu kusema ya kwamba I talk less before we play.
Yeah.
Can we meet? Unajua hatuendi mahali. Let us meet here on Tuesday.
Catalina,
We will meet here on Tuesday. And I would like to see your eyes on Tuesday.
let's have wacha tuangazie habari kwenye gazeti la The Star, tuwaambie watazamaji ni yapi yanajiri. Unajua kuna mzazi ambaye hajamtuma mtoto shuleni kwa sababu hana karo na anatarajia tumueleze kitu kama serikali imezungumza, kama serikali imeamua watoto wote waende shuleni, serikali italipa.
Hata Tuesday tutawaelezea tu. Hata Tuesday tutawaelezea tu, don't worry.
Now we have the story on page number 2, on the front page of the Star, and we are being told that El Nino coming back, global forecast indicate. Huenda basi tukatarajia mvua kubwa ama mvua ya El Nino. Unajua mvua ya El Nino, kwa wale ambao walifanya jiografia, hawa watu ni mimi pia nikiwemo. Wewe ulifanya historia, lakini ni sawa.
Mimi nilifanya historia, of which is they helps me a lot.
Yeah.
You talking about mawingu na ulifanya dalili ya mvua ni mawingu na ulifanya geography.
Sasa ndio nakwambia, unaona habari hizi za El Nino. Unaona
Where is civilization? Where is civilization there?
Sasa ndio nakwambia habari hizi zinanihusu.
You're talking like Mwenga.
Unajua mvua ya El Nino?
El Nino naielewa.
Yeah.
Naielewa El Nino.
Sasa elezea mtazamaji kuhusu mvua ya El Nino.
El Nino ni mvua kubwa. As simple as that.
Kuna tofauti kati ya mvua kubwa na mvua ya El Nino.
Ah, sawa basi waelezee El Nino basi.
Mvua kubwa inaweza kuamua kunyesha kutoka asubuhi hadi jioni, na hiyo ni mvua kubwa, lakini si mvua ya El Nino.
Ah, basi waelezee El Nino basi. Sababu hata sasa ulifanya geography.
Katarina, umeamua leo ni ubaya. Leo
Ulifanya geography.
sasa ni hivyo tu unakasirika.
No, unauliza by the way, nini El Nino bado inakuanga na mawingu na dalili yake bado ni mawingu.
Naam.
Basi tuelezee El Nino, tofauti ya El Nino na mvua zingine ni gani?
Naam, mtazamaji, mvua ya El Nino ni mvua ambayo hushuhudiwa kwa kipindi kirefu. Mvua hii inaweza kuamua inyeshe wiki mzima mfululizo, usiku na mchana.
Na si nikisema mvua kubwa si uko wrong. I'm not wrong when I say ni mvua kubwa.
Unajua ukisema mvua kubwa ni ile mvua ambayo inakuja na sarakasi zake, kuna upepo mkali, kuna vitu ambazo zinaathirika pale, miti.
El Nino has that too.
Mvua ya El Nino ni ile mvua inanyesha tu kumetulia, lakini Ukiwa hapa ndani unasikia tu huko nje sauti ya mvua, lakini kumetulia.
That is El Nino for you.
Ya, mvua inanyesha. Yaani
Does it have thunder, lightning?
hamna. Hakuna.
That is El Nino now.
Ya.
Okay, geography people. Yeah, you can connect to Derek.
Hamna.
Unajua hapo una.
Lakini pia tunaweza kuzungumza kwa sababu mimi kuna wakati mmoja ulikuwa ni mwaka wa 2005. Hey, tukiwa nyumbani jameni, mvua hiyo iliamua kufanya ile kitu.
It was the last time we experienced El Nino.
Nyumba ililoa. Ililoa, yani tulikuwa tunabebwa na acha ni sisi.
Kwenu mlipitia hayo masaibu?
Tulikuwa tuliyapitia. Sasa nikizungumzia mvua ya El Nino, lazima tuweze kujitahadhari kabla ya hatari.
When we talk about El Nino again, yeah, it was in 2005.
Yeah. Yeah, that was the year 2005.
The year 2005 was the last time we had El Nino around. Also in Lower Eastern, it did a lot of things. The rain bwana ilibeba daraja, barabara, nyumba, watu.
Sasa hayo ndio matokeo yake.
Hayo ndio matokeo ya El Nino.
Sasa tunapozungumzia mvua ya El Nino, basi wadadisi wa hali ya anga wanasema kwamba tujitahadhari. Wanaeleza kwamba mvua hii tunaweza tukaishuhudia tena. Now on page number 8, WhatsApp, SMS and verbal contracts are binding court. Na kuna watu ambao wana tabia za kusoma jumbe za watu pale WhatsApp.
Yeah.
Na hivi sasa basi kuna jumbe ambazo ukituma unaweza kushtakiwa.
Ama unapata, I don't know whether Derek, I think kwa CV zetu tunafaa kuwa tukiandika hapo nje how good we are when it comes to etiquette.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay?
Yeah.
Because we have been, okay, I have been working around with a lot of people. Na unapoenda unaingia pale kwa WhatsApp, of course umeingia in a very safe space, then hutaki mtu mwingine aone.
Yeah. Aone, yeah.
You will realize your fellow ako hivi. And you wonder, what are you doing? Unasoma nini? Unadu? Hata kwa gari.
Wacha WhatsApp. Wacha WhatsApp. Mimi kwa mashine yangu kama nimefungua kompyuta yangu pale, kuna kitu nilikuwa nakifanya. Lazima uniombe idhini kwamba unataka kuangalia kitu fulani. Wewe usije tu na kuwekeza macho yako pale unataka kuangazia kudurusu. Ni kazi ya nani unaangalia? Eh?
Unajua hata kwa gari, nimerealize hata kwa gari, huko tu shughuli zako pale Facebook, umevalia earpods zako ama earphones zako, of course usipigie watu kelele za etiquette.
Yeah. Yeah.
Then una realize kale ka short video ulikuwa na watch hapa nikakuchekesha.
Yeah.
Then that point inafika ya kucheka, mnacheka nyinyi wote. Nyinyi wote mnaangalia simu yangu, are you guys okay?
Lakini sasa hilo si tatizo.
Yeah.
Tatizo ambalo tunaelezwa kwamba huenda basi ukashtakiwa na ukatozwa faini. Kuna jumbe ambazo ukisambaza ama ujumbe ambao utakuwa unatuma, iwapo utakuwa unamkosea mtu heshima, basi be ready. The law is there.
Now swali ni, huu ujumbe nitakao na kutumia wewe Derek, na huko sisi katikati yetu sisi wawili, nani ataupeleka mbele kama sio wewe?
Ama tu yeah. Sasa si mimi ndio nitaamua kukushtaki umenikosea heshima ama umenitusi, yeah.
Haya basi hapo iko sawa. Mi bora tu ni wewe umenipeleka kotini basi.
Yeah.
Ukasema Catalina ameniita Bukungu 7 na hii sipendi. Kama ni wewe utakuwa umenipeleka kotini, kweli kabisa nitakubali hayo maneno na niseme ya kwamba okay, ni sheria ipo, imeishi kuwa by the way.
Yeah. Yeah.
Ni sheria ipo. Hiyo defamation by writings inaitangwa. Kuna moja inaitwa, kuna slander na hiyo ingine na soundingi sana.
Kuna slander na hiyo ingine inaitwa, kuna slander na
Na sound good. Inapoteleanga hapo. Ni kitu yenye unajua lakini hujui.
Ninajua lakini George angekuwa ametusaidia. George angekuwa angetusaidia pale.
Angekuwa ametusaidia pale. Yeah.
Yeah. Ni sawa, ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa 8 kwenye gazeti la The Star.
But anyway, tuendelee.
Sasa watu wawe waangalifu, na pia si kutuma tu jumbe, pia kuna kusambaza. Iwapo utasambaza ujumbe ambao kidogo ni kumchafulia mtu jina. Unajua kuna wale ambao just in the name of sharing meme, kumbe kuna mtu ambao unamchafulia jina.
But now you see, meme is entertainment like music, is entertainment like movie.
Yeah.
You see, Derek, today, if I make a meme which does not really mention your name, that case is a very hard case for you to sue me, because why do you feel like you are targeted?
Yeah.
You see, today I will give you an example, a very good example.
Yeah. Yeah.
We have nicknamed Joseph Uncle.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Today I go in my socials, and I decide today I'm going to attack Joseph.
Yeah.
Nyinyi wote mnajua ni Joseph. Lakini hapo kwa hiyo ujumbe wangu sijaandika Joseph, nimereplace na Uncle. Atanipeleka wapi?
Na tena kuna Sasa hivi ni vizuri umetaja jina Anko. Sasa hivi wanasema wale ambao wanatumia ChatGPT. Sasa hivi hilo jina halitumiki. Wanaita Anko. Anko ni ChatGPT. Wanasema wacha niulizie Anko anasema nini.
Hey.
Things have now shifted.
Hey, curriculum unapeleka mbio.
Wanaikimbiza. I was like, what has Anko said? Kumbe watu wanaongelea ChatGPT na mimi sijui.
Yeah. Ah, yeah.
Lakini sawa, ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 8. Tujitahadhari na hatari hizi zikitokea, basi tafuta wakili yule ambaye atakuuliza, Katrina, are you with us?
Yeah. Niseme of course I'm with us, but anyway, let us continue.
Yeah. Now.
But you see again, Derek, I think, and I always call for logic. You see, if I have a problem with you, Derek, this problem is between me and you.
Yeah.
Honestly speaking, the world does not need to know the problem we have between me and you. Okay?
Yeah.
What we need to do, Derek, do I need to insult you? But let me come face you as a man. I am a man. You are a man.
You know,
Tuangaliane macho kwa macho basi tuitane hizo majina zenye tunataka kuitana, lakini kwenda pale mtandaoni jameni.
wanasema ati siku zote huwezi kumjua mtu yeye ni wa hulka zipi kabla hamjakosana.
Kabla mjakosana.
Unajua Catalina, tukikosana na wewe sasa hivi, the way I will talk to you, or rather I will address how I feel, the way I feel like umenikosea.
Yeah.
Now that really determines who I am, or rather defines who I am.
Determine personality.
Kama nitakuzungumzia vibaya, nikutusi, nitumie lugha chafu, basi una uhuru wa kusema mimi ni mtu mbaya, kwa sababu hasira zisifanye niweze kukosea heshima. Pia katika hasira uweze kujua ni vipi unaweza kuwasilisha ujumbe wako.
If we can have actually Derek, you see, Facebook is one of the oldest socials around, let's say in Kenya.
Yeah, we address issues in a civilized way.
And it was actually the first one.
Yeah, the first social media platform that
Okay. I have been in Facebook since when it came. Okay.
Yeah.
But now again, Derek, I have come to realize that Facebook is entertaining a lot of nonsense. You post your photo.
Lakini
Derek, is just your photo. Okay? So you just post and then hapo kwa comments unapata mtu amekutusi.
mimi sina shida na mimi sina shida na Facebook. I have a problem with X
Now you see again now, okay, TikTok is a regular one.
and TikTok. And the people have just normalized it.
TikTok, no, TikTok is a regular one, eh?
Yani mtu anatokea tu from nowhere anaamua kukutu.
Kukutusi.
Mi wacha nikwambie.
Na anakutusi kwanza akikuitanga jina yako.
Yeah.
Then guess what? Guess what? TikTok will not take any action against that as a social.
Mimi wacha nikwambie. Mimi kwanza hiyo ndio swala ambalo lilifanya mimi sikuangi mwepesi wa kuchapisha jumbe pale Facebook ama kujipiga picha na kujipost.
Hata mimi niliregea kidogo.
Kwa sababu niliona badala ya kuzushana na watu, kukosana na watu, kushinda umereply mtu, you are now explaining yourself. There was a time sikuwa kwa Facebook, sikuwa social media, nilikuwa hapo nikaondoka. Lakini nikakumbuka tena kazi ambayo naifanya lazima pia nikuwe pale katika mtandao.
Itahitaji.
Sasa pale Facebook nipo, lakini mimi si mwepesi wa kuweza.
So this is what I do, mimi, Derek. This is what I do.
Yeah.
I post. Then when someone comments about something which is okay, which is of course not good, eh?
Yeah. Yeah.
I don't care.
Yes.
I let it be there.
It's okay.
Ongelelea chenye utaongelelea tu.
Okay, ni sawa Catalina.
Anyway, X now si ya kila mtu.
Si ya kila mtu.
And unajua ni vizuri nikwambie, Derek. X is not for everyone.
Sema is not for the weak.
No, it's not for the weak.
It's not for the weak.
Yes.
Okay, tell us something about Taifa Leo.
Taifa Leo, Derek.
Yeah.
Tunaenda moja kwa moja mpaka kwa IEBC.
IEBC wanasema nini?
Kunanyesha huku. Huku mambo sio mazuri vile.
Kuna El Nino huko pia?
Huku kuna El Nino na dalili ya mvua huku sio mawingu. Dalili ya mvua huku ni ukosefu wa pesa. Yasema 2027 IEBC ya sota. Tunawaona sana. Mnataka tusipige kura. Let me tell you one thing. We will vote. We will vote. Msote mkatae kusota, mjue kwenye pesa. Unajua venye you see when a certain you see Derek, when a certain honorable stood up and said hata kura zikikataa kutosha tutajua venye zitatosha.
Lakini si serikali ilisema itawapatia shilingi bilioni 60. Hawajapeana? Yeah. Yeah.
IEBC hata pesa ikikataa kutosha mjue venye itatosha. Sababu we have to vote. We will have to vote. Well, Derek, some things seem to be, very small until you look at them and you realize, no, this is very dangerous.
Yeah.
How do you tell me now IEBC all of a sudden does not have money to conduct a general election?
General election.
General election is something which is there by default in the constitution. This is not a by-election, Derek.
Lakini hawajasema kwamba hakutakuwepo na uchaguzi mwaka 2027.
Lakini inasema haina pesa.
Wanasema tu wamesota.
Wamesema haina pesa.
Lakini unaweza kuwa umesota lakini
Mbona tunaongelea 2027 something which has been there?
Is this a by election? Tunahitaji pesa mahali ya emergency.
Sasa wewe unataka kunipiga?
Hapana, ni kukasirika na kasirika ukiongelelea mambo ya IEBC imesota 2027, IEBC imesota aje? How? You see, this is not a by election. This is a general election. It's something which is there. It has been happening. So when was the last time you had IEBC talking about kusota?
Hizi habari heri mimi ningezisoma. Juu ni kama umekasirika bana.
You see? No, it's a joke which I don't like.
Hey.
I don't like this kind of a joke. When people talk like they don't want to nini.
Hebu nione kwa nini unakasirika. Wanasema tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC imeonya kuwa pengo la shilingi bilioni 13 katika bajeti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 itaathiri. Ai?
You see, I know what I'm talking about.
Bilioni 13 peke yake.
Na nikuulize, wachana hata na hiyo pia. Zimeenda wapi? Zimeenda wapi?
Labda hebu nimalizie kusoma.
Mbona haziko? Derek, do you know, let me tell you one thing.
Yeah.
There are things which by default has to be in the budget.
Yeah.
Derek, 2027 is there. And 2027, we have a general election. It is not something which is coming to us like an accident. This is not someone who has died and we need a by-election.
Yeah.
This is a general election.
And remember,
Something which by default is there. There is capitation for it.
yeah, kumbuka
Pesa huwa zimetegwa za kuconduct election. Zimeenda wapi?
mimi kuna kitu ambacho najiuliza.
Ndio sasa wamesota.
Iwapo unazungumzia kuhusu pengo la shilingi bilioni 13 na tujaribu kuangazia, let's try and compare between the recent election that we had. Tumekuwa tukitumia shilingi ngapi katika uchaguzi?
Wacha niulize anko. Wacha niulize anko hapa. Tuache kushinda hapa tukiongea. Si Derek, eh?
Yeah.
Kitu ingine, vitu zingine naangalia naona mchezo bana.
Kwa sababu kama ni shilingi bilioni 13,
Eh? Mjue venye pesa, kwenye pesa zitatoka. Hatutaki kujua kwenye zitatoka.
na pia wanaeleza kwamba stakabadhi bungeni zitaonyesha huenda tume ya uchaguzi ikashindwa kutekeleza majukumu kuelekea kura za mwaka wa 2027.
Iko katika madeni.
Hey, we have to take this seriously kwa sababu hatuwezi, tunaweza kucheza na vitu zingine lakini tusicheze na uchaguzi mkuu.
Na uchaguzi jameni.
And as we are talking right now, kuna baadhi ya viongozi, kwa mfano tunazungumzia county. County hapo jana niliangazia habari tukieleza kwamba huenda basi shughuli ama huduma katika serikali za county zikaathirika kwa sababu serikali imeendelea kuchelewa kutuma fedha za mgao.
Zenye walikuwa wametumiwa walipeleka wapi?
No, they have been surviving on dates. Wamesema wamekuwa wakikopa mikopo katika benki na hawezi kwenda kukopa tena, na serikali kwa mwezi wa Disemba mwaka jana bado hawajatuma fedha za mwaka jana, na waziri wa fedha John Mbadi akaweza kwamba watatuma, lakini za mwezi wa Januari watasubiri. Lakini sasa hata ukituma za last year, hiyo ni kumaanisha ni kulipa, naenda kulipa deni, na ukinilipa niende nilipe deni, na wakikataa kunikopesha tena nitatoa wapi pesa zingine? Ama utaniambia niende nitafute kwingine tena, nitafute wa kunikopesha tena kwingine?
Aya, now, Derek, approximately last election, general election of the year 2022, it used only 36 billion.
Yeah. 36 billion.
Only 36 billion.
36 billion to 62 billion.
Yeah. Ni nini imeongezeka exactly? Yani tume double the number. We are almost doubling the number. We are...
Walipendekeza bajeti ya shilingi bilioni 62.
Kwa nini?
Labda kuna idadi kubwa ya wale ambao watajitokeza kujisajili kama wapiga kura. Kumbuka vijana they are targeting around 4 million.
Kwa hivyo kwani sisi tunaendanga kukula? Sisi tunaendanga tu kuweka nini? No, the number ya watu wenye watapiga kura, Derek.
In terms, remember pia wamesema kwamba system za kupiga kura, is it the wanasema form 34A na form 30, 34B.
We start talking about these things again, Derek.
Then we have the zinaitwa nini hizo mitandao ambazo zinatumia pale eTIMS, najua hizo ni za upande wa kulipa kodi eTIMS, lakini KIEMS kit, ya ni KIEMS kit lazima ziweze kubadilishwa
Kwa nini?
kwa sababu haziwezi kuaminika tena, ama zimekaa sana, lazima
So all of a sudden ziliaminika mkiingia kwa ofisi.
ama zinaweza kufeli kwa sababu zimekuwa pale.
Then from blues hatuziamini tena.
You know, technology is changing.
Technology is changing and I have no problem with that.
Yeah.
For your information, you see the camera we are using there, it's called the NX100. It was produced, the very first NX100 to be produced in Kenya, to land in Kenya, was back in the year 2019.
2019.
Does it mean I won, Sai? Junior 2019. We have had now from 2019 up to now, we have had generations of cameras, generations of cameras.
Lakini pia maswala ambayo wanaangazia when it comes to KIEMS kit, wanajaribu kuangalia, unajua kuna wale ambao ni wadukuzi wa mitandao, hackers. Wanaangalia waweze waangalie, je, mtandao huu ni watu wangapi ambao wanaweza kuudukua.
Kwa hivyo technically they are trying to tell us they know it can be hacked.
So they have to look for new items ambazo zinaweza kutumika pale, na pia waangalie the way they can conduct the election, its security, wajue itafanya vipi. Huenda basi ndio bajeti iliweza kupanda, na pia idadi ya watu ambao ni wapiga kura, mifumo pale unapata uchapishaji pia, kuchapisha karatasi za kupigia kura. I think that is one of the reason why wanatoa, but it's not like I'm siding with them, but the amount is still expensive, from 30 to 60.
260. It's a difference of almost 20, almost 20, 28 B.
And again wanasema magari ambayo wanatumia pale, mafuta,
Ya kufanya nini? Magari ya kusafirisha nini?
kusafirisha ballot boxes pia it is very expensive.
It is very expensive.
Lakini si magari haya hulipwa na serikali?
How, bwana? Si magari haya bado basi yameishi kwa serikali. Magari haya si yako kwa bajeti ya kuweka kati ya gari za serikali ziko na bajeti ya kuweka gari mafuta. Kwani what has changed with the general election? Wajue kwenye pesa itatoka.
Kulipa hawa maafisa wa usalama kwa sababu kazi itakuwa nyingi zaidi, maajenti.
Maafisa usalama wako kazi. Nakuuliza aje sisi wanalipangwa na nini? Na chama.
I mean IEBC officials, IEBC officials.
Officials wako kazi, si wako na mshahara. Ama tunaongelea nini hapa? Derek, ama tunaongelea nini? It's like now, Derek, all of a sudden mamlaka inaenda kufanya live stream pale nje. Na tuseme hapo nje kutakuwa na watu wengi. As a matter of fact, actually tutabeba vyombo. Then tuseme budget initial yenye tunatumianga tukienda nje inakuanga 2,000. Sasa tunataka 25,000 sababu tutakuwa na watu wengi pale.
And again,
Now Derek, it is not making sense because the matter here is kutoka nje. Amfanye kitu different from what you do from.
nakumbuka wakati mmoja tukizungumza na Ibrahim Thiongo, akaeleza huenda basi ikawa wamejiandaa pia iwapo kuna mtu ataelekea mahakamani kupinga uchaguzi, vile ambavyo fedha kuweza kulipa hizo fedha.
Wako na lawyer. Wako na lawyer.
And then I was like, then again, are we going to have the same in 2027 kwa watu ambao watakuwa wanakimbia kotini kusema uchaguzi huu umekumbwa na kasoro ama ulikumbwa na matatizo na sasa we are here to say
You have to agree that, Derek, we need to eliminate some jokes. It is funny how we have money to do all those rallies you see around. It is funny.
It is funny.
It is funny how we can afford, Derek, to be seen around with those expensive cars around, and to be just dashing money to the things which, it is funny when a president says that I have awarded 52 million to a certain organization to do this and this, then IEBC, something which belongs to Kenyans, is just there claiming that it does not have money. I'm going to ask this for the very last time. General election, Derek, is not supposed to, it is not coming to us as an emergency thing.
As emergency, yeah.
We are supposed to be talking about now how prepared are they. We are in 2026, Derek. Next year we are there.
We have less than 14 months.
We have less than 14 months. We are talking about hatuna pesa. Tunafaa kuwa tunajua. You know, what they are supposed to be telling us is convincing us how to trust them as a IEBC. You see, IEBC should be down here now doing something we call voters education.
Yeah, yes.
How to vote, Derek. Okay? Derek, they are supposed to be here now issuing voters card to the people who don't have. Not having a discussion of you don't have money. I mean, what are we talking about?
But when they don't have money, they don't have money. Najua kama hauna hauna, na kama hujapewa pia hujapewa.
Basi. Okay, hawana pesa, Derek. Zenye wako nazo kidogo wamefanyia nini?
Sasa hilo ndio swala ambalo lazima tuweze kulizungumzia kwa fedha ambazo tayari wako nazo ama wamezitumia zote kwa uchaguzi mdogo ambao ulikuwa mwaka jana.
Eh? Yes. Uchaguzi mdogo kwani unataka pesa ngapi tena? Kama unataka 62 billion tena?
Anyway, Catalina, I see you have another interesting story on page number 3.
Yes. Yes.
Aliyezoa taka ajiunga na Alliance High.
Huyo ni kijana ambaye alikuwa ameitwa kule Alliance na school fees ikakuwa kidogo tatizo. Yeye akaamua basi nitaunganisha kidogo kidogo pale, na only way ya kufanya kazi ambayo kazi yenye alipata ni ya kuokota takataka pale.
Kuokota takataka.
Lakini Kenya is Kenya. Kenya kuna watu wazuri.
Yeah. Eric Omondi akajitokeza.
Kenya kuna watu wazuri. Kenya kuna watu wazuri. Na kijana sasa amejiunga na shule.
Wow, hizi ni habari njema.
Furaha. Hizi ni habari njema.
Wow.
Yeah, hizi ni habari njema. Yeah, today in the morning this
Lakini pia mimi ni habari nzuri, lakini I still have a question to the government. Kwa sababu hawa ni Wakenya wamejitokeza kusaidia huyu mtoto, ama ni Mkenya amejitokeza kusaidia huyu mwanafunzi arejee shuleni.
Yeah.
Na wazazi wamekuwa, kuna wale ambao hawajawatuma watoto shuleni hadi sasa wa grade ya 10.
Hadi sasa wa grade ya 10.
Now serikali inafanya nini?
Serikali.
Na parents wamezungumza wakasema hatuna karo, hata mkiongeza siku bado hatuna karo.
Now, Derek, it has reached at a point where now we just stop depending on government to do anything because they are not going to do anything.
Yeah. But they have to, it is in constitution. Katiba inasema serikali lazima ihakikishe kwamba masomo it is affordable to its citizen.
It is the government of the day. It is the government of the day.
Yeah.
Derek, as we are talking right now in Nairobi, madaktari wako mgomo kwa siku ya 35.
Yeah. Kuanzia mwaka jana tukiwa Krismasi Disemba, madaktari walikuwa katika mgomo.
Yes. For the 35th day kwa mgomo, hawana pesa.
Yeah. Yeah.
Walimu wanatishia kwenda mgomo, Derek. Unaona hao walimu tunapelekea hawa watoto sasa?
Yeah.
Wanatishia kwenda mgomo. Kwa nini? Pesa hakuna. IEBC ni hii tunasoma hapa haina pesa. Ni nini itafanya serikali iseme haina pesa pia ya kusaidia hawa wazazi? Give me probability of between now, Derek.
Mimi nina swali, serikali ikisema haina pesa, tunatumia kama mfano itoke iseme kwamba hatuna pesa. Si kuna pesa ambazo zinakatwa tuseme kwa mfano katika huduma za afya, kuna yule mfanyakazi ambaye is a civil servant, anatozwa fedha kwa mshahara wake wa kulipia huduma fulani, like anakatwa 2 point, is it 0.0.17 ama ni 2.75% from his salary or her salary kwenda kwa kuhakikisha kwamba inafadhili huduma fulani pale.
Yes. For you, yeah, for salary, yeah. Huduma fulani pale.
Hizi pesa zinaenda wapi? Kwa sababu hazichelewi. Unapata mtu akikutolea payslip anaona wanasema tumekata pesa fulani here.
It is the yes, of course. Hazichelewi. Kutoa, sisi kutoa hatuchelewi. Sisi kutoa hatuchelewi. Kule sijui kwa nini inachelewa, Derek. It is funny how we talk about now hatuna pesa.
Ama ni transaction na kuna kidogo in terms of transaction kuna delay.
When we were reading transaction, kuna delay gani? Transparency is what we are lacking. We are lacking transparency here, Derek.
Yeah. Yeah.
In last year's I don't know which date, newspaper was giving us accurately, Derek, not accurately but approximately 17 million.
Yeah.
We used 17 million in State House only for tea and mandazis in State House.
Yeah.
Yet hakuna pesa.
Unajua kuna seneta mmoja nitamtaja, anaitwa Ledama Olekina. Nilikuonyesha huo ujumbe akieleza kwamba hiyo miradi ambayo mnaona ninatengeneza barabara ninatumia pesa zangu, ninauza maziwa. Na alisema nini ingine? Alisema anauza maziwa na anauza nini?
Na ni senator. Mind you, senators don't have a fund kit.
Na nisema yeah, fund kit.
So naweza sema okay, 50-50 ni kweli, maybe anatumia pesa yake. Ni kutengeneza barabara jamani.
Anyway, Catalina, we have less than 5 minutes.
Yeah. Yes.
Allow me to have a look at the story on page number 10 on the front page of the Daily Nation. Na pia wewe ukiangazia habari katika gazeti la The Standard kwa dakika ambazo tumesalia nazo. On page number 10, fresh queries on customary marriage law.
I have that story. I have that story in page number 3 of the Standard.
Ama tuangazie tu hizi alafu
Wacha tuongelelee hii. What is a customary marriage then?
what is a customary marriage, Catalina? What is a customary marriage?
Okay, number one, we have two types of customary marriage.
Yeah.
This one of the marriage, you find that it has been conducted in a civil way or in a traditional way, but it has its disadvantages.
Yeah. In a civil way. In a traditional way, yeah.
Okay, Derek.
Yeah.
One, by the way, even in a religious part of it, is a customary one.
Yeah.
Now, Derek, in these marriages and whatever this man is talking about, so I was reading this story and I realized this man is talking about the consent of me, the consent of me, between me and you.
Yeah.
Sisi wenyewe tumeelewana venye tumeelewana, but wakati tutaenda tusimame pale mbele ya wazazi na wao kuna zile vitu wanataka sisi tuagree, sisi hatuyuko kwa hizo vitu.
Yeah.
Okay, sisi we never agreed that when we met first time.
Yeah.
Okay, we agreed on having a marriage, a family, but now wazazi wako na demands zao zenye wanataka pia sisi we are not in consent with that.
Yeah. Yeah.
Tunaenda pale kwa DC na mnasimamishwa hapo, mnakula kiapo basi.
Kwa DC, yeah.
I know, by the way, mimi kuna line nitatoa ile ya kusema for better for worse.
For better for worse, yeah.
It is not in my consent kusema kwa maisha yangu kutakuwa na worse. No, hiyo mnani force kusema, sisemi.
Yeah.
Sitaisema.
Lakini pia kanisani huwa wanasema.
Wanasema, nasema aje hata ikue wapi, sitasema for better for worse.
Utasema. Yeah.
Why worse? Why worse? Why worse? Derek? Well, okay, the point I'm trying to drive here is these marriages come with a lot of guidelines which the two individuals who are married are equal to into consent with it.
Yeah. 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 Na hivi.
And iko na disadvantage yake, Derek. When we come to time of okay, the divorce do happen, and the Bible is against the divorce anyway.
Yeah. Mimi nina swali.
But when the divorce happens, Derek, you find that kuna mwenye tu amefinyiliwa.
Yeah, yes.
Kuna vitu mlitafuta nyinyi wawili, Derek. Tuelewane, kuna vitu nyinyi wote mlikuwa mmetafuta kama familia.
Yeah.
Wakati umefika kwamba mwezi endelea na you guys, you are divorcing. Hizi vitu zinaenda na nani?
Me, I still have a question to ask because ndio muingie katika ndoa.
Ehe.
Hiyo inamaanisha kwamba mmekuwa katika mahusiano labda kwa mwaka mmoja, miaka 2, tayari mnajua, kila mtu anajua udhaifu wa mwingine.
Yes. Ehe. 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 Exactly.
Now why again ask that question, for better for worse?
I again, Derek, can I ask you?
Ama ni vitu gani ambazo tayari mshajua huyu udhaifu wake ni huu na najua vile.
Can I tell you? Can I tell you, I mean, I feel this man, whatever this man is talking about here is making a lot of sense.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni sisi wawili tumepatana, tumeelewana, hivi ndivyo tunataka, si ndio?
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Mbona tukienda pale kwa nini mnataka pia tuelewane na venye nyinyi mnataka?
Mhm.
Okay, Derek, I told you I come from a family where culture is really being followed.
Mhm. Yeah.
But again, Derek, sisi tumeelewana na ni sisi tunajenga boma.
Mhm.
Okay?
Yeah.
Tumeelewana basi mimi nitakuwa naosha vyombo, wewe utakuwa unapika.
Yeah.
Lakini tukienda pale kwa wazazi, wazazi wanasema ya kwamba mwanaume asionekane jikoni. Na kwanza msichana anapointiwa hivi.
Jikoni, yeah.
Unaona ajibwa.
Yeah.
Asionekane jikoni, umpikie. No, you want, you know, are you getting me? It's the things which sisi wenyewe hatujakubaliana.
Yeah.
You see? But nyinyi mnataka tukubaliane na mambo yenu yenye sio yetu.
And for information, things have changed. Wakati huu unapata kwamba sisemi niruhusu nitaje tu nitumie kama mfano. Nilikuwa naeleza Kamam kwamba with this generation we have to understand that things have changed.
Things are changing each and every day.
Sasa hivi yule ambaye anatoka kitandani wa mwisho ndiye anatandika malazi.
Yeah. Lakini pale mbele ya wazazi tuliambiwa nani atatandika mavazi?
Yule ni bibi.
Haya basi.
Things have changed. Eh? Na pia wakati huu unapata kwamba mwanamke akitoka kwenda kutafuta, mwanaume pia anatoka.
Yes. Lakini pale kwa wazazi mwanaume ameambiwa ni nini?
Yeah. Yeye ndiye anatoka.
Ndiye kila kitu.
Yeah.
Bibi na yeye kazi yake ni kulea.
No, things have also changed to a point that sikia.
Now, we need, by the way, we need, by the way,
Things have changed to a point that hata mwanaume jameni, unaingia kwa nyumba hata ukiwa wewe ndio wa kwanza. Bibi yako anaweza ingia hata saa 4, wewe ukishafika saa 3.
Yeah.
Things have changed, lakini kitambo walikuwa wanasema nini?
Yeah. Asema giza ikiingia basi wewe usiingie. Na wewe ukiingia mbele ya giza washa taa ndiposa giza isiingie. Unanielewa, my friend? Now let's talk about Derek, let's talk about logic for a moment.
Okay. Wacha unajua tumeangazia, lakini ningependa nisome kwa undani tuweze kujua huyo wakili kwa nini ameelekea kotini. Anasema kwamba lawyer wants unregistered customary marriages to be legally recognized. A Nairobi law, or rather a Nairobi hey.
It is Bukungu in the man.
Haya ni mambo.
Haya ni mambo ya kinyumbani.
Sorry, sorry. Sorry, sorry my people. Najua hiyo Betty Maina ameirecord. But ni ulimi unateleza.
Haya basi.
Mimi si AI.
Haya ni mambo ya kinyumbani haya basi.
Mimi si AI. Tunaelezwa kwamba a Nairobi lawyer has, I think ni hiyo lawyer imekuja pale. Catalina.
Haya, ongeza maombi ndugu, ongeza maombi.
Wacha kucheka, wacha kucheka.
Wakwenu wameenda mkutano. Anyway, let's continue.
Catalina, at least you laugh in a way that pleases God.
Let's continue. God has given me this happiness now.
Unajua ukichekelea Kamamu hivyo hata atalia. Na
But anyway, let's continue. Mukungu 7.
No, you can be prosecuted for calling me Buhungu 7.
I hear you.
Now, this is what the right of this article is trying to say. A Nairobi lawyer has moved to court to challenge sections of the Marriage Act, arguing that the requirement of registration of customary marriages to determine their validity is unconstitutional. Mr. Rogers Monda says the constitutional petition that the act of marriage, that is customary marriage rules that was in 2017, are being interpreted and applied so as to treat registration or issuance of a certificate as source of the legal validity of customary marriage.
Marriage.
Haya ni yale ambayo tumeyazungumzia
Ni yale ambayo tunayazungumzia hapa, Derek.
na muda wetu nao umefika.
Yaani na muda wetu umeisha. Lakini mimi whatever this man is talking, mimi let's apply logic.
Yeah.
Mimi sijalipa mahari kule kwa akina bibi, si ndio? For example, sijalipa mahari pale kule kwa akina bibi.
Yeah. Yeah.
Then asubuhi moja niamke nipate no, ni example, ni example, hii ni example.
Is it an example that or that's true thing? Yeah. Yes.
Then asubuhi moja niamke hapo kwangu nje, nipate mzee amesimama hapo amekuja msichana wao sijamlipa. What kind of nonsense is that?
Si amekujia juu haujalipa?
Under which law?
Mi nimeketi chini nikaanza kufikiria.
These things, why do we sell our girls?
Why do Why do we pay dowry?
Why do we sell them in the first place?
No, they say it's just for appreciation.
Appreciation.
Hata basi pia mimi ni appreciate.
Si tukue tu na udugu.
Lakini juu sitaki
Anyway, but anyway, juu sitaki kukuza culture, hata mimi wacha niachie hapa.
mimi
I still don't get why do we do that?
sitaki familia yangu iungane wazee 24 wa nyumbani.
Ati sasa Derek, nimeenda Ruracio, wazee wanaingia kwa negotiate over a human being.
Wananiambia
I don't agree on that. Me anyway, but ni sawa tu. Unajua ni tuliipata, tutafanya tu, lakini sasa tutafanya nini?
ati toa shilingi toa shilingi 500,000 ndio tukupatie msichana wetu.
Tukupatie msichana.
And for information, wakishasema you have, huwa haubargain ama haukatai.
Nawahurumia sana wenye nitapatana na wao.
Mimi nitaketi mimi lakini wanatoa example, wanasema hadi nani pia alitoa mahari kwa Biblia.
I don't get.
Sasa it is biblical. Kutoa mahari, it is biblical.
No, me, I don't know.
You know, now nina mwalimu ambaye my lecturer anaitwa Madam Pasi Kihumba.
We have a lot of discussion to discuss about that thing, but anyway.
Alinifunza logic. Akawa ananieleza kwamba yeye mwanawe hataruhusu dowry.
Hata mimi naweza kataa hiyo dowry.
Na nikaona ana make sense.
Because what I need is my girl.
Then we have a singer, we have a singer here in katika taifa letu la Kenya.
Yeah.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pia amezungumzia swala la kulipa mahari. Akasema kwake haonelei kama ni swala nzuri.
Mi sionelei iki make sense pia. Tukuwe na udugu, kukulania ni kitu mzuri.
Lakini
Na mimi sisemi wasitoe dowry, hata mimi nitatoa.
unajua kuna mtu mahali anasema ama tunaogopa kulipa mahari.
Mimi siogopi kulipa mahari, si hata listen, mimi ni tuko kwetu kumelipwa mahali, kuna siwezi ogopa hiyo, nitalipa tu, lakini it is not okay.
Lakini
Something has to be done with something there. Something is off.
Catalina,
Naona George George ametukaribia.
tumalizie hapo. Leo ni ile siku, unajua siku ya Jumanne nilikueleza kwamba tutakuwa tunapokea majibu menopause.
Yeah.
Today is our discussion.
Ah, leo wamefika.
Na unakumbuka Joseph akieleza kwamba pia wanaume pia wanaume wana
Leo wamefika. Akieleza ya kwamba pia lakini mimi nakataana hata kama sielewi. Wanaume kuna vitu hawafanyangi. Hata kama sielewi Joseph, wanaume kuna vitu hawafanyangi.
Now, let's take a very short commercial break. Nitakuwa narejea, but Catalina, you have your last thought?
Me, I don't have my last thoughts because I am leaving.
Nasema katika kipindi hiki na sisemi kwamba ukiondoka sasa hutazungumza tena.
Oh, yes. Yes, unajua ukiniambia my last ni kama unataka kunituma mahali. Sasa na mimi nikukumbusha kwamba niko uhai. Tuonane hapa on Tuesday.
Next week.
Weekend njema. Kesho na leo maombi inaendelea. Tuko siku ya 18.
18. Yes.
Na tunasonga mbele pamoja.
Wow, thank you. Thank you, Catalina. Let's take a very short commercial break. Nikirejea nitakuwa narejea na kusoma jumbe pale mtandaoni ili kuhakikisha kwamba tunaendana sote pamoja. Usiondoke.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. PRV Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, Rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future with us.
Are you passionate about media, communication, or learning sign language? Welcome to Mamlaka School of Media and Sign Language, where we transform passion into profession. We offer comprehensive courses in Kenya Sign Language and Interpretation, ideal for anyone looking to bridge communication gap and make a difference in people's lives. Explore the exciting world of journalism and mass communication, or capture breathtaking moments through videography and photography. Our TV and film production courses will set you on the path to success. Master the art of live streaming and become a pro in radio production. We also nurture entrepreneurial minds with our entrepreneurship skills program And for those eyeing international opportunities, we offer test of English as a foreign language. Enjoy flexible fee payment options tailored to fit your budget. Experience high-quality professional studies that equip you with essential skills. Benefit from attachment placements in reputable media houses, giving you real-world experience. Grow in an environment grounded in Christian values and a commitment to discipline, ensuring a well-rounded education. We are proudly hosted by Mamlaka Television and Chosen Generation Church. Enroll today and step into your future. For more information, call, text, or WhatsApp us at 0700 899 899.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidy's Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life. Step into a brighter future at Better You School, conveniently located in Barnabas along the Nakuru-Nairobi Highway. We are ready to nurture young minds from playgroup to class 1, providing a foundation for a lifetime of learning in a serene Christian setting. Enroll in the ongoing intake and take a step into a world of discovery and growth.
Located just 400 meters off Rubis Petrol Station, on the way to Luna Hotel, we are at the Chosen Generation Church Barnabas Sanctuary. To secure your spot, call 0790 899 899 or visit us at the Chosen Generation Church Barnabas. Better You School, bettering your future.
In the fast-growing Nakuru, one hospital stands out as a place where excellence meets genuine care. Welcome to Bloom Hospital Nakuru. From the moment you walk in, you're surrounded by a full spectrum of healthcare under one roof. 24/7 emergency care, state-of-the-art inpatient and outpatient services, and a highly trained team across all specialties. For mothers, Bloom offers something truly exceptional. Introducing Bloom Mama Care, a comprehensive maternal program crafted to support women through pregnancy, delivery, and beyond. Enjoy priority ANC and PNC consultations, mental wellness support, a dedicated 24/7 emergency hotline, and free Lamiz classes for members. Because every mother deserves attentive, holistic, and affordable care. Home to the only cath lab in the entire South Rift, bringing advanced cardiac diagnostics and life-saving interventions closer than ever. Bloom also delivers full specialist care in general surgery, pediatrics, oncology, dental services, eye care, urology, supported by our 27 emergency department. Our diagnostics are world-class: digital X-ray, CT scan, ultrasound, ECG, endoscopy, ensuring quick, accurate decisions when they matter most. And with wide insurance coverage across major providers, quality care is always within reach. Bloom Hospital Nakuru, where every patient is valued and where your health is our priority. Visit us at Golden Life Mall, first floor, 0709 785500 0709 785501 or 0709 785502. Or you can send a WhatsApp message on 0797 666 555. Bloom Hospital, and where your health is our priority.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. PRV Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, Rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office CK Patel Building.
A clinician from Optimum Hospital here in Nakuru County. Na bila shaka iwapo una swali unaweza kunitumia kupitia mitandao zetu za kijamii on Facebook Mamlaka Television, na pia kupitia nambari zetu za simu 0721 899 899. We have Miss Belinda Adhiambo, who is a clinician at Optimum Hospital. Good morning.
Yes. Good morning.
Uko salama?
Niko salama.
Good to have you. How is the feeling this morning?
I'm thrilled to be here.
Yeah.
Thank you so much for inviting me.
Wow.
Yes.
Optimum kuko vipi? Unajua ni zahanati ambayo inapatikana katika kaunti ya Nakuru. Kuko vipi?
Yes. Tuko salama.
Matibabu?
Matibabu yapo. Yes.
Ni sawa sawa. Now, tell us, who is Belinda Adhiambo? Unajua nimeeleza kwamba ni clinician.
Yes.
Can you justify that?
Yes. My name is Belinda Adhiambo. I'm a clinician at Optimum Current Healthcare Hospital.
Yes. Yeah.
Yes.
Who is a clinician? Unajua tunaweza fikiri, unajua kuna watu hawafahamu when you talk about clinician.
Yeah, so
Your role ama your job pale ni gani? Unashughulikia nini?
yeah, my role is generally to attend to patients, starting from history taking, physical examination, and all that, to diagnosing the patients, to treating them.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yaani kwa ufupi unamaanisha ya yule ambaye ama nikiwa mgonjwa nielekee hospitalini, yule ambaye ananiuliza maswali, je, ilikuwa vipi kwa familia kumekuwa na ugonjwa huu, yule ambaye ananiuliza hayo maswali probably ni wewe, a clinician.
Yes. Sure. Yes. Ni mimi. Yes.
Wow, that's good. And I like it. Mnafanya wakati mmoja hadi tunafunguka.
Yeah.
Ninashukuru sana. Unajua wakati mmoja unapata kwamba kuna wale ambao ni waoga wa kutoa habari wanashangaa, na nikikwambia ninaweza isikia mahali, so hiyo information iko very safe, hatuwezi kuisikia mahali kwingine.
No. Iko very safe. Yeah.
Now, Miss Belinda, today we are talking about menopause and its essential care.
Yes.
Ni swala ambalo kama taifa tumekuwa tukiangazia pia, na pia imekuwepo siku ya kuweza kutambua.
Yes. Yeah.
Tunaweza ita ni ugonjwa ama ni hali tu?
Ni hali.
Ni hali.
Yes.
What is menopause? Kuna mtu anajiuliza menopause ni nini? Kuna wale ambao hata hawafahamu tukizungumzia kuhusu menopause. Yeah.
Yes. So nikianza menopause in simple terms ambayo kila mtu ataelewa, it's just the cessation of menstruation.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni pale ambapo damu ya mwezi ya mwanamke inakuja, inafika tamati.
Yeah, inatamatika pale. It stops, yeah.
Yeah, it stops.
It's menstrual, is it cycle or period?
Period, cycle, and this is for 12 consecutive months.
For 12 consecutive months.
Yes.
What causes it? Kwa sababu kuna yule ambaye anajiuliza, kuna yule ambaye labda haoni na labda anasema mimi bado ni mchanga, hata sijafikiza hiyo miaka. Yeah.
Yeah.
So kuna some main causes. Kuna in a female reproductive system, there's an ovary, and ovary produces hormones.
Yeah.
There are two major hormones produced by the ovary, which is the estrogen and progesterone.
Yes. Yeah. Yeah.
So what happens is now the ovary stops to produce them, or rather inaanza kuziproduce in small amounts.
Yeah.
So estrogen na progesterone they have major roles in a female reproductive system. Hizi ndo hormones ambazo zina keep pregnancy na zina keep pia menstruation.
Yeah. Yeah.
So wakati ovary ina stop kuziproduce, it means their function pia zime stop.
Yeah, they have stops, yeah.
Yes.
And do you think like in our society, do we really know about these signs or people don't even understand?
There are some people who don't know about these signs, and there are people who know these signs, but one thing that we also have to know and keep in mind, these are shared signs and symptoms with other illnesses as well.
Yeah. Yeah.
Yes, so I will mention some of these signs and symptoms for us to know.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Go ahead.
So to begin with, there are some, I will just categorize them.
Yeah. Yeah. Yes.
So now when you reach menopause, it doesn't happen to everyone. These symptoms happen to some people, but some people don't really get them.
Yes. Yeah.
So some people get something called hot flashes.
Yeah.
So what is hot flash? Hot flash ni pale ambapo mama anaanza kufeel ni kama, anafeel ni kama the body is hot. Labda hata it's not hot, the weather is not hot, but ye mwenyewe pale anafeel the body is hot.
Yeah.
Another thing is night sweats.
Nice sweat. Yeah.
And not only at night sweats, it can just be just excessive sweating at night and even sometimes during the day.
Yeah.
Yeah, so another thing is wakati wa menopause unapata mama anaanza kupata genitourinary symptoms, shida za huku chini.
Yeah.
So watu wengine wanaanza kupata vaginal dryness. So vagina ikikuwa dry, it means pia ile kitendo cha ngono pia inakuwa uchungu.
Inakuwa uchungu, yeah.
So unapata this painful sex as well. Alafu kwa sababu zile hormones, the estrogen and progesterone, hazikui produced, wanaanza kupata pia mashida ya kukojoa. Unapata wengine wanakojoa kila mara, unapata wengine wanakuwa na infections za urine pia kila mara.
Yeah. Yeah.
Other signs and symptoms pia ni kama lack of concentration. Unapata mtu alikuwa sawa mwanzoni, alikuwa anaweza kuconcentrate hata kazini, but then this one start to go down, the concentration, anakuwa na inability to concentrate.
Yeah.
Some people even get depression, and that is a big thing in our society today. Some people even get insomnia, hawawezi lala vizuri usiku.
Yeah. Yeah.
And also hii pia inakuja kwa sababu akipata night sweat sana usiku na ile mwili kukua moto, so unaona inakuwa ngumu pia kupata usingizi.
Yeah.
Yes, yeah, those are some of the signs and symptoms.
Those are the signs. I still have a question because we might be having a lady somewhere ambaye anatutazama asubuhi hii.
Sure.
And she has these signs, like for example, you mentioned things to do with the hot flashes and night sweat. And we have heard, or rather, we have heard, and this thing we have been taught in schools, like it comes at the age of 45 there. Na kuna mtu ambaye she is experiencing these signs right now. Do we have any difference between premenopause and menopause itself? Yeah.
Yes. So now, premenopause is just a period before you menopause, and it's usually about 10 years there, 8 to 10 years before your menopause.
Yeah.
Menopause age is about 45 to 50, but averagely 51 there.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so these symptoms, they don't just occur at once.
Yeah.
They gradually occur. So zinakuja in bits. So unapata mtu at her 40s anaweza kuwa anapata some of these symptoms, lakini bado hajui, hatambui.
Hajui. Yeah.
Lakini as the age progresses, akiendelea kufika 50, anaanza sasa kuzipata most of the signs and symptoms ambayo tumeongelea.
Yeah. Yeah. And do we have the most common ones? Because labda mtu anaweza kuwa anatuangalia na labda hizi dalili she has not experienced them.
Yes. There are some, the most common ones most women experience are the ones I've mentioned, the hot flashes.
Yeah, hot flashes, yeah.
And also the genitourinary problems, especially vaginal dryness. Most women come and complain to us in the facility about this.
Yeah.
And if they have a partner who really doesn't understand, it becomes a conflict in marriage.
Who don't understand, yeah.
Yeah, so unapata kuna hiyo changamoto, mbona hivi na mwanzoni ulikuwa vizuri.
Kuvurutana, yeah. Yeah.
Yeah, na pia bado kuna some people bado wanaanza kupata skin issues, wengine wanaanza ku develop hair loss. Yes.
Yeah.
Yeah.
Now, do these symptoms vary?
Yes, these symptoms,
Ama zote tu ni sawa? Yeah.
they do vary from one person to another.
Yeah. Yeah.
Venye tu nilisema mwanzoni, these symptoms are not one person won't experience all these symptoms.
Yeah.
So you'll find one person will experience maybe some of them, and the other person at their menopause may not experience the similar symptoms.
Yeah.
So they vary from one person to another.
Wow. Na pia unapata kwamba if they vary, now it is going to be difficult. That's when we advise ladies to go to a clinician or other doctor for checkups here.
Yes. Sure. Yeah.
At Optimum, what exactly do you do to help these patients here?
So at Optimum and
And sorry, I'm sorry to call them patients. They are not patients. This is just a condition here.
yes, yes, but they're still our patients.
Yeah.
When they get to Optimum, they become our patients, or rather our clients.
Yeah. Yes, yeah. Yeah.
So now, yes, menopause in itself has no cure, but there are ways to manage the symptoms. So based on the symptoms and signs that I've mentioned, so for example, if one is experiencing all those signs that I've talked about, there are some hormonal therapies that have been that are available.
Yeah. Yeah.
For example, I mentioned estrogen and progesterone in the beginning.
Yeah.
So because the ovary is not producing them, and this is the reason why this woman is having these symptoms and these difficulties. So now, wataalamu wamekuja na hormones, hizi hormones ambazo zinakuwa produced na ovary in form of oral solution, in form of pills, in form of patches, to help these women, to help relieve these symptoms of these women.
Yeah, they produce, yeah. Yeah.
So there's hormonal therapies.
Yeah.
So in short, hizi ni therapies ambazo ziko na zile hormones zenyewe, but at the same time bado kwa sababu kuna contraindication ya kutumia pia hizi hormonal therapy, kuna bado therapy zenye ziko non-hormonal ambazo bado pia zinasaidia to relieve these symptoms.
Yeah. Yeah.
Yes.
And you talk about this therapy. Does it only apply for ladies who age 40 to 45, ama pia hawa wengine pia ambao bado ni wachanga wanaweza kutumia?
So now these hormonal therapies can be used. Remember, even as we talk about menopause, it's a physiological process.
Yeah.
But tena bado kuna menopause ambayo inakuja tunaitwa pathological. Hii ni menopause ambayo imekuja due to some reasons, changamoto.
Yeah.
Unapata labda mtu ametolewa ovaries, labda akiwa at 30s, ametolewa ovary, ama mtu ametolewa uterus together with the ovary, ama mtu ako na cancer ameundergo chemotherapy na radiotherapy.
Yeah. Yeah.
Hizi pia zinaleta menopause.
Yeah.
Yes, so hiyo inaitwa pathological menopause. So unaweza pata maybe a client ako at around 30s or 35 ana ovaries, na for that reason ataanza kupata hizi signs za menopause.
Yeah.
So for that reasons, hizi hormones bado zinaweza Msaidia mtu kama huyu.
Msaidie. Yeah.
Yes.
But sio mtu yote tu anapaswa kuweza kuzitumia.
Sio mtu yoyote tu.
Ati unaamka tu unaenda hospitali unasema nisaidie na hii dawa. Yeah.
Hapana.
Wow, thank you. You mentioned something to do with these effects can cause depression. And that's now something to do with mental health.
Yes. Mental health.
And when you hear people speaking about girls being moody, how does it affect that? You are staying with somebody, mtu hakuongeleshi, you don't know what they want.
Yeah.
How do we control that?
Yeah, yes. Just the same way I mentioned, menopause can cause depression.
Yeah.
So for that reason, we usually give health education to partners, because remember, if you don't come with your partner to the facility, and it means you're not aware about these symptoms.
Yeah.
So when your wife or your partner starts to experience these mood disorders, you will know it, it will not click in your mind that this might be menopausal symptoms.
Yes.
So we provide health education. Sometimes if that's not enough, we encourage them to maintain their social balance in the community. That's by communicating with their peers, going to work, communicating to friends. And also sometimes if it is too much, sometimes we involve the psychologist. Yes. But sometimes there's usually also some depression medication that they can always take.
Wow, thank you.
Yes.
And I have a good question ambayo inafika. Kuna mtu anaulizia kwamba how can we control it, like to delay kidogo, try to delay it. Like kuna wale ambao wanashaanza kujitayarisha ikifika 30, 40, sorry, in their 40s washaanza kujitayarisha. Can we try to make sure ama kuna vile tunaweza kuireverse angalau wafike miaka 48 pale hadi 50?
No, that is not,
It's not possible.
It's not possible because remember, it's a physiological process. It happens naturally. It's something, niseme ni kama Mungu aliumba, itafanyika hivyo.
It's just the nature, yeah.
Yes. Yeah, so there's nothing you can really do to delay it. But once it is there with you, once it has happened, once you're in that process, there are these things that I've mentioned. You can use hormones just to easen up the symptoms. You can use the non-hormonal medication. Diet is also a thing. Yes, we can. We have nutritionists usually advise women on what kind of diet they can take to help ease the symptoms.
Yeah. Okay, thank you. We are going to take a very short commercial break, and when we come back, we are going to have a look at now it's when we try to have a look at now the care, the whole care part.
Yes.
Tuweze kuona tutasaidia vipi watu. And of course, we are going to receive questions from our listeners, wale ambao wanatazama pale mtandaoni, tuweze kujua nao wana lipi la kusema. On Facebook, Mamlaka Television, na pia nambari zetu za simu 0721899899. Nambari nyingine ya simu ni 0700. And remember, we have a clinician, we have Miss Belinda Adhiambo, who is a clinician at Optimum Hospital here in Nakuru County. Na kwa wale ambao wanajiuliza hospitali hii inapatikana wapi, tukirejea pia atakuwa anatuelezea ili tukaweza ama tuweze kuona watu wakifika pale kwenda kusaidika pale. This is our health conversation and stay tuned, usiondoke.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. PRV Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, Rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future with us.
Are you passionate about media, communication, or learning sign language? Welcome to Mamlaka School of Media and Sign Language, where we transform passion into profession. We offer comprehensive courses in Kenya Sign Language and Interpretation, ideal for anyone looking to bridge communication gap and make a difference in people's lives. Explore the exciting world of journalism and mass communication, or capture breathtaking moments through videography and photography. Our TV and film production courses will set you on the path to success. Master the art of live streaming and become a pro in radio production. We also nurture entrepreneurial minds with our entrepreneurship skills program. And for those eyeing international opportunities, we offer test of English as a foreign language. Enjoy flexible fee payment options tailored to fit your budget. Experience high-quality professional studies that equip you with essential skills. Benefit from attachment placements in reputable media houses, giving you real-world experience. Grow in an environment grounded in Christian values and a commitment to discipline, ensuring a well-rounded education. We are proudly hosted by Mamlaka Television and Chosen Generation Church. Enroll today and step into your future. For more information, call, text, or WhatsApp us at 0700 899 899.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidy's Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life. Step into a brighter future at Better You School, conveniently located in Barnabas along the Nakuru-Nairobi Highway. We are ready to nurture young minds from playgroup to class 1, providing a foundation for a lifetime of learning in a serene Christian setting. Enroll in the ongoing intake and take a step into a world of discovery and growth.
Located just 400 meters off Rubis Petrol Station, on the way to Luna Hotel, we are at the Chosen Generation Church Barnabas Sanctuary. To secure your spot, call 0790 899 899 or visit us at the Chosen Generation Church Barnabas. Better You School, bettering your future.
In the fast-growing Nakuru, one hospital stands out as a place where excellence meets genuine care. Welcome to Bloom Hospital Nakuru. From the moment you walk in, you're surrounded by a full spectrum of healthcare under one roof. 24/7 emergency care, state-of-the-art inpatient and outpatient services, and a highly trained team across all specialties. For mothers, Bloom offers something truly exceptional. Introducing Bloom Mama Care, a comprehensive maternal program crafted to support women through pregnancy, delivery, and beyond. Enjoy priority ANC and PNC consultations, mental wellness support, a dedicated 24/7 emergency hotline, and free Lamis classes for members. Because every mother deserves attentive, holistic, and affordable care. Home to the only cath lab in the entire South Rift, bringing advanced cardiac diagnostics and life-saving interventions closer than ever.
Bloom also delivers full specialist care in general surgery, pediatrics, oncology, dental services, eye care, urology, supported by our 27 emergency department. Our diagnostics are world-class: digital X-ray, CT scan, ultrasound, ECG, endoscopy, ensuring quick, accurate decisions when they matter most. And with wide insurance coverage across major providers, quality care is always within reach. Bloom Hospital Nakuru, where every patient is valued and where your health is our priority. Visit us at Golden Life Mall, first floor, 0709 785500, 0709 785501 or 0709 785502. Or you can send a WhatsApp message on 0797 666 555. Bloom Hospital, and where your health is our priority.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kimekuwa kipindi kifupi cha mapumziko na asante sana kwa wale ambao wanaendelea kuwasiliana nami kupitia mtandao zetu za kijamii. Pale mtandaoni, I see we have Miss Wanjiru Kanyago anasema yuko ndani. Thank you so much for tuning in. Anasema yuko pale Wilima House, first floor, hapa katikati ya jiji kuu la Nakuru. We have Gladys Yesang, thank you so much. We have Damian Karithi. We have Brenda Wekesa and lastly we have Noash Tasha. Bila kumsahau Betty Maina mamake Bianca anasema morning team tuned in. Ni ujumbe ambao aliweza kuutuma pale mapema mwanzoni, lakini nimeusoma sasa hivi. Asante sana. Na nimekueleza kwamba pia unaweza kutumia nambari zetu za simu 0721899899 kuweza kunitumia ujumbe unieleze unatazama ukiwa wapi. Na bila shaka tukiwa katika awamu hii yetu ya pili, we have our health conversation and today we are having a look at menopause and its essential care. Menopause to women ni hali ambayo mwanamke akifika miaka 40 kuelekea miaka 45 kuna dalili ambazo hutokea na hawezi kuwa na uwezo wa kupata mtoto tena. Ni kulingana na mgeni wetu ameweza kutuelezea pale mwanzoni. We have Miss Belinda Adhiambo who is a clinician at Optimum Hospital. Nitakuwa naelekea pale katika nambari ya simu nione kama nitapata swali ili kuweza kuelekeza mgeni wetu aweze kuliangazia. Utaniwia radhi kidogo tu. Yeah, nimepata. Yeah, we have Mercy Cherotich anauliza, can Madam Belinda explain to us hormone replacement therapy is in simple terms? In simple terms. Hormone replacement. Ni swala nzuri. Yeah, Madam Belinda.
Yes.
In simpler terms, you talked about something to do with the hormone replacement.
Yes.
What exactly does it mean?
Yes, so I have talked about hormonal therapy.
Yeah.
And the main hormones that are being replaced here are estrogen and progesterone, the ones that are produced by the ovary. So majorly estrogen is replaced, but I mentioned there are some conditions where maybe someone has no uterus.
Conditions,
So if someone has no uterus, they need a replacement of both estrogen and progesterone. And this will help with the balance of these hormones. So sometimes estrogen can be replaced alone, but sometimes we can replace both estrogen and progesterone. Yeah. But I've also mentioned, I also need to mention that this hormonal therapy, they can't be given to everyone. Kuna watu ambao hawawezi pewa hizi hormonal therapy. There are some things that we look at. Things like any comorbidities, any problems with, if you have any heart failure, if you have any history of thrombosis, blood clotting. Yeah, so that means we can't really give you these hormones. At the same time, this hormonal therapy, we must understand that sometimes they also have some disadvantages. They can also predispose you to getting cancers, cancers of the uterus. Yeah, so these are some of the things that have to be looked at keenly before So you must come to the hospital for us to review you and understand and explain to you why you need this. And they're also given within a very short period of time for probably like around 3 years, because we don't want to do it longer because of the complications as well.
Yeah. Yeah.
Yes.
We have another good question. Anauliza, anaitwa Jen. Anauliza, when should someone seek medical help or just anasema when should someone seek medical help instead of just pushing through? Kwa wale ambao labda wameketi tu wanasubiri kwa sababu wanajua ni hali itatokea. When should they seek medical help?
You can seek medical health anytime you start getting these symptoms.
Yeah.
Remember, I talked about depression. This is something that you can't just push through.
Yeah.
You really need to come to the hospital.
Yeah.
And depression is something that can be overlooked by an individual or even by your friends. No one will really know you in depression until you probably do something wrong. So when you come and explain to us, sisi ni wataalam, tunajua these symptoms.
Yeah.
So when you explain to us whatever you're feeling, we'll be able to understand and know and diagnose depression. And also there's some things like some people will even, I think I didn't mention this, but some people even start to get bone problems. The bones start to degenerate.
Yeah.
Wanaanza kukuwa na weak bones. So these are some of the things that will also bring you to the hospital. Kwa sababu kila saa utakuwa na maybe unapata multiple fractures and all that.
Yeah.
So that should also bring you to the hospital. Skin dryness, if you have urinary problems, if you have infections, this should also bring you to the hospital.
Yeah.
Yes.
Then mimi nami nitawaeleza kwamba they should not wait until they start seeing or rather experiencing these signs and symptoms. It's good for them to go for checkups.
Yes.
Like there at Optimum, do you have any essential care like you say watu wakuje tuangalie? Do you have all those services here?
We do. Yes, we do. Yeah, you can just walk into our hospital, explain to us. We're very friendly. Yes.
And of course, you have others who feel like maybe they have a condition that is affecting them. Not it cannot be just because of they are approaching rather nearing menopause. They might have other problems. That's why they are not getting kids. Yeah.
Yes, yes, and that's a big issue. Today we are talking about menopause, but menopause also have its differentials.
Yeah.
Remember, when you don't get your periods for 12 months without you using these contraceptives, but you're just there at home, you're not even wondering why you're not getting periods, your menses.
Yeah. Yeah. Yeah.
This should be a worry. So then this should generally prompt you to come to the hospital, because there are other things that can also be confused with menopause.
Yeah.
Yes.
Wow, thank you. Thank you for that. Now, when you have a look at when it comes to the whole care for expectant mothers, what should they know about it?
Pardon?
Expectant mothers. Kuna mtu ambaye labda anatarajia atajifungua ama unapata kwamba muda nao ndio unasonga, amepata akiwa kuchelewa, labda alikuwa anatarajia atapata watoto wawili ama watatu na yuko na mmoja na miaka ndio inasonga.
Yes. Yes. Sure.
What should they do?
Yeah, for us ladies, age is a factor for sure.
Yeah.
So we have mentioned that menopause, we have premenopause and we have menopause itself.
Yeah.
So then we need to understand that premenopause starts at 40s.
Yeah.
So then if you are a lady at your 30s, then and you are not, you haven't conceived yet, and you expecting to conceive, so then you need to keep some time, because remember, once you hit 40, going towards 45 and 50, it will be quite impossible.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Lakini pia unajua hii ni huduma ya matibabu. Kuna wale ambao wako na imani na pia we have some cases where tumeona watu hata wamepata watoto wakiwa na miaka 50.
Yes.
Wamejifungua, you have had those cases.
Yes.
Sasa haimaanishi kwamba it's now ni uamuzi umetolewa hawatapata watoto.
Yes, no.
Anything is possible. Kitu inaweza kufanyika na ukapata mtoto pale.
Yeah.
We are not here to discourage you, but we are just trying to educate and make sure that at least they know something. Now, what should they do?
For sure.
Because we have heard before, now, during, now, after now.
Mm-hmm.
Sasa mtu anajua nimefikisha a certain age, ako menopause.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What should they do?
So now, once you are at your menopause, and you, first of all, acceptance, you must accept.
Accept it, yeah.
Yeah. So you must accept that this is what's happening. So now you don't really need to push through, but you need to stay woke.
Yeah. Yes.
And number one, I must say that their diet, you need to eat properly, balanced diet. So balanced diet helps you with some of the symptoms and signs that we mentioned.
Yeah.
Yeah, exercising regularly. There's some exercises that are encouraged, yeah, but also not very extreme exercises, because we have also learned that there's bone degeneration.
Yeah.
So if you do extreme exercises, you might also get some fractures.
Yeah.
Yeah, also going to see a psychologist once in a while also helps. Drinking water. There's some things that I'll mention lightly. For example, if you get hot flashes, you need to try to put on some light clothes so that you don't have too much of this.
Light clothes, yeah.
Yeah.
Wow, thank you. And now, during this period of menopause, can it affect those people who are employed?
Mm-hmm.
Maybe their working environment, the way they work, they are not giving in more energy the way they used to do. Can it affect them?
Yes. Yes.
And how do they, or how should they deal with it?
And you remember we mentioned it. So one of the signs of menopause, we mentioned lack of concentration.
Yeah.
So remember, you're here at work, but you're not able to concentrate.
Yeah. Yeah.
So now this is why we are having this education. If you have your colleague and they are in those ages, and you start seeing these new signs and symptoms, so you need to really talk to.
Yeah. Yeah.
Sometimes they won't know that this is happening to me. Sometimes it comes from your colleague or a friend or a partner.
Yeah.
So that's why we need to talk about this thing very much, to let people out there about it.
Yeah, to know what is all about.
Yes, yes.
And allow me to take you back to that question that was asked about hormone replacement.
Mm-hmm. Yes.
You said this is just replacement of hormones here.
Yes.
Now, do you have any other way apart from using this hormone replacement?
Yes, we do. We majorly have two ways to help relieve these menopausal symptoms.
Yeah.
The first one is a hormonal replacement, where you get the replacement therapies.
Yeah.
The second one is non-hormonal. Yes. So if your doctor reviews you and says you won't need hormonal therapy, so then there are other therapies that you might benefit from.
Yeah. Yeah.
So there's some of these non-hormonal therapies, like I will mention just probably one of them, like gabapentin, which also helps, but it will not relieve all the symptoms.
All these symptoms, yeah.
Yeah, it will relieve some of them. But also some of these things are done symptomatically. So whichever symptom you have, that is what will be treated.
Yeah.
Yes. So
Anything like there's no assuming things.
you don't need to assume things. So I will mention these apart from the hormonal therapy and non-hormonal therapy, we treat you based on your symptoms.
Yeah.
So for example, I mentioned vaginal dryness.
Yeah.
There are some lubricants that have been brought there in place that helps you to ease, that helps to ease, it lubricates you during your sexual activities.
Yeah.
There are some patches that have also been brought in place that also help you with those actions. And then when it comes to depressions, we have antidepressants that helps reduce.
Yeah.
And then we also have supplements for people experiencing bone loss and bone degeneration.
Yeah.
We do put them on vitamin D and calcium and magnesium supplements.
Wow.
Yes.
Thank you. And I believe we have specialists who they have specialized on how to deal with this condition.
Mm-hmm. Sure.
Have you ever heard of any myth and misconception about menopause?
Yes. Yes.
According to the society setup, if anything happens, they are very quick, or rather we are very quick to say this and this. It's happening because maybe she did this or she was cursed. Do you have them?
Yes. Yes, we still have people who believe, for example, that menopause is a curse. Yeah, and that's not true. Some people also believe that menopause can be treated with herbs, herbal medication, and I must say that is not true from whatever we have discussed.
Yeah.
Some people also, there's so many myths and misconceptions. I don't know, are there some of them that you've ever heard?
The one that I've heard is because of wanasema alifanya hii akiwa mtoto na wakaachilia laana. Now that's when the curse coming.
The curse, yes.
And I think these things we have to understand. We have to educate the people, rather the public, that this is just a condition.
Yes.
Ukifika umri fulani, ukianza kuona hizi dalili, it's good for them to go for checkups.
Yes.
Wapate guidance from a specialist.
Yes.
Now, kuna wale ambao pia wangependa kufahamu all the services that is being offered pale Optimum. Yeah. When it comes to ladies and their care.
So now, at Optimum, we have all the services.
The services, yeah.
Yes. Starting from outpatient, inpatient, we have all the services.
Yeah.
So I'll mention most of them. So at the outpatient services, we have like labs. We do all the lab tests, almost all.
Lab test, yeah.
We have radiological services.
Yeah.
We have ANC clinics for mothers. We have CWC for babies.
Yes. Yeah.
We have dental. We have just general outpatient. Yes.
Yeah.
And for inpatient, we do offer both pediatric, male, surgical, female inpatients. And we also have a neonatal ICU that is fully operational. And we even recently brought a new baby in town, an endoscopy machine. So, yes.
Wow. Huduma lazima zipatikane, wananchi wasiwe na wasiwasi.
Lazima. Yes.
Iwapo utakuwa unahisi maumivu, pia ni vyema ukaweza kutembelea hospitali ya Optimum.
Yes.
Now, because we are talking about menopause and its essential care, how would you want it to be addressed to the people? This is just a general question. Tufanye nini sisi wote wanaume, tufanye nini, kina dada pia wafanye nini, just to address this condition?
First of all, I must thank you for giving me this opportunity to be here, because this is one way of conveying this message to the people, to the public.
To the people, yeah.
So mostly it's not only about coming to the hospital, but also this kind of health talks. Yeah. Public education, health talks, come to the hospitals. Yeah.
And do you feel like it's time we also see our medics try to reach to the people, like they have an event just to teach them what is happening and try to encourage them?
Yes.
Like they at Optimum, mmewahi kufanya hivyo? Kujaribu tu kufikia wananchi, kuwaelimisha, wafike hospitali, wachunguzwe, waangaliwe.
Yes, yes. Yes, we do have outreach where we go and give health talks.
Just have a talk, yeah.
Yes.
Wow, thank you. Na kwa yule labda anajiuliza sasa, because we have mentioned or Optimum, labda inapatikana wapi? Mimi naweza kuwa najua, lakini kuelezea kidogo inakuwa vigumu. Lakini sisemi ni vigumu, lakini itakuwa vyema iwapo utasikia kutoka kwako.
Hospitali yetu ya Optimum iko pale section 58 along Kinuthia Mbugua Road. We're just opposite Nakuru Elites, and our main landmark is Runana Apartments.
Runana Apartments, yeah.
Yes. Yeah.
Kama akienda barabara ambayo inatumikia inaelekea pale, on your way to 58, section 58, we have this road called we have Runana Apartments, barabara ambayo anaitumia, that is a
Kinuthia Mbugia Road.
Ya Kinuthia Mbugua Road.
Yes.
Just 500 meters from the main road.
Meters, yes. From the main road.
Yeah. Wow, thank you. Wanaweza kufika pale wakaweza kupata usaidizi pale.
Karibuni.
Na apart from menopause pia kuna huduma zingine ambazo unaweza kuzipokea pale.
Yes.
It does not necessarily mean ukifika pale unaenda kuchunguzwa kuhusu menopause. Hata pia wanaume mnaweza kufika pale tuangaliwe pia.
Yes. Yes.
Then when I talk about men, the last time it was on Tuesday when I mentioned things to do with menopause. My brother there was asking, what if men who are not able, can we call it menopause?
No.
No, in men, I don't think if it is called menopause, but you can help us with that.
No.
Isije ikawa ni ikifika ni kwa wanaume, now that's we call infertility. Yeah, inaitwa infertility in men.
Yes. Yes.
Wow. Na pia inaweza kutibiwa pia.
Yeah, inaweza kutibiwa. Yeah, we have consultants who deal with that.
Yeah.
Yes.
Okay, thank you. Now tukimalizia, anything you want to tell to the people, ni kipi ambacho ungependa kuambia tukimalizia sasa? Labda there's something you forgot to mention, you can tell them here.
Yes, there's one thing I'll mention is do not assume any symptom. Just come to the hospital. Sometimes I know with Chat GPTs, people Google a lot. And I also mentioned that these symptoms can be shared. It can be shared and it can be so confusing. So when you go to your Chat GTP, you might get confused so much.
Now, it's good you have bring in the issues to do with the technology and the use of the internet.
Yes.
People badala ya kwenda kwa daktari anakimbia pale mtandaoni just to ask.
Imagine. Yes.
And maybe the condition that she's having is not, she's not suffering from that disease or that condition.
Yes.
Yeye anakimbia tu pale.
Yes.
How would you address that here?
It's not a good thing. First of all, it will stress you up because ChatGPT will give you whatever you want without illustration, without proper illustration. And once you Google, you'll start overthinking, you'll get stressed up, you'll be depressed instead of you just walking into a hospital and looking for clarification. Yes, so it's so much discouraged. Once in a while you can do that, but just come to the hospital.
To the hospital na wapate ushauri pale.
Yeah.
Okay, thank you so much, Madam Belinda Adhiambo. Nimeshukuru sana. Thank you so much for coming.
Thank you for inviting me.
And I hope you are going to have a more health conversations.
Yes.
And we make sure that our people are living in better conditions here.
Yeah.
Wow. Anything now as we wind up, you want to say something apart from the health conversation that we had? I believe that will be your parting shot.
I can just say that, let me say this. I welcome you all to Optimum Hospital. Remember, we are the only facility in Nakuru that we are well known for maternal health.
Maternal health, yeah.
Yes. So trust us with your babies. Trust us. Come and when you're pregnant, come to a hospital. We'll take care of you throughout your pregnancy journey to delivery and to post-delivery. And it's not only that, I have mentioned we offer all services. So karibuni.
Asante sana.
Yes.
And for those people who will want to call them, of course, I have their number, that is 0207 657 837. Tarudia tena, iwapo basi ungependa kuwasiliana nao. Nambari ya simu ni 0207 657 837. Ni nambari ambayo unaweza kupiga na kuweza kuwasiliana. Natumai hiyo nambari ikipigwa basi ni wanaitwa receptionist.
Yes.
Watakuwa wanamuelezea. Iwapo angependa kumwona daktari yupi ama kupata maelezo zaidi, watakuwa wanasaidika pale.
Sure.
Yeah, thank you so much.
Thank you.
Kufikia hapo mtazamaji, nasema asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa nami kuanzia saa 2 katika awamu yetu ya kwanza tukiwa na Ketelina. Basi nasema asanteni sana. Hadi sasa tunapoondoka, hadi siku ya kesho panapo majaliwa, tutakuwa tunapatana tena. Kwa heri na kutakia mchana mwema.